God is good and all the time. Asanteni. Today, I know as you are seated here in church, you are going through so many temptations. You are going through so many challenges. The temptations of unemployment, the temptations of kukula tear gas kwa marali, the temptations of high cost of living, the temptations of overtaxation, the temptation of increased fuel prices. And I know as a parent, as you are seated here, you are going through the temptation of not having school fees for your child. You are going through the temptation of not being able to pay for medical expenses. And I want to remind you and tell you that in the book of 1 Corinthians 10:13, the Bible says that no temptation has overtaken you that is not common to man. And God is faithful. He will never tempt you beyond your ability. He will never allow temptation beyond your ability. And he's telling us that when you are tempted, he will also provide a way. And therefore, all these temptations we are going through, we have a way. And the way is Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Linda Kenya. I want to tell you in church, because of the various challenges that you go through, we worship a God of turnaround. May the Almighty God turn around your challenges. May He turn your sickness into healing. May He turn your addiction into freedom. May He turn your mess into a message. And may He turn your lack into abundance. Sisi kama Linda Mwananchi, sisi tutahakikisha tukomboe hii nchi. Hii nchi inataka watu ambao wameketi hapa mbele. Hii nchi inataka Gavana Orengo kuikomboa. Hii nchi inataka Gavana Orengo kwa sababu Gavana Orengo kila wakati anapigania haki yenyu. Huyu gavana ndiye alienda kusaidia baba kule Supreme Court. Huyu gavana ndiye alikuwa one of the liberators wa hii nchi. Huyu gavana ndiye amekuwa akitutoa mpaka mimi mwenyewe kule kwa cell. Nikishikwa yeye ndiye anakuja. Nikiwa na election petition yeye ndiye anakuja. Kwa hivyo gavana, Mwenyezi Mungu akubariki. Bishop, kila siku ambia huyu gavana, huyu ndiye ni source of wisdom yetu. Pia hapa tuko na kiongozi ambaye ni gavana wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Huyu mheshimiwa juzi ulidhulumiwa. Hakuna mtu yeyote mwenye wewe unachokozanga. Babu angefanywa hivyo, afadhali watu wangesema babu anaweza kuwa mchokozi. Lakini huyu gavana, huyu mheshimiwa Osotsi achokozi mtu yeyote. Osotsi hakukuwa kwenye rali, akapigwa na magoons. Tukienda kwa rali tunapigwa na goons. Tusipoenda rali tunapigwa na goons. Mheshimiwa, mimi nakuambia tunaenda Kisumu on Sunday 26. Tunataka hao magoons wakuje. Tunajileta huko Kisumu. Mkuje, sisi pia tutakuja. Sisi hatutaki upuzi ya magoons, lazima ishe. Hamtatutishia maisha yetu milele. Na tunasema hapa kwa kanisa, Bishop, tuombee hao magoons, akili yao iwe sawa, wapewe kazi. Serikali iwezi kuwa inaandika watu kama goons, na waliambia vijana watapewa kazi. Kwa hivyo tutakuwa Kisumu, tutakuja kwa amani ili tucheze siasa yetu. Na pia hapa tuko na Mheshimiwa Senator Sifuna. Huyu ni kijana yetu. Huyu amedhulumiwa, huyu amedharauliwa na wale watu wa Linda Ground. Walikuwa nasema wanataka power, saa hizi sasa wanataka respect. Hawataki power, wanataka. Huyu mheshimiwa amepigwa sana vita, tumepigwa na yeye, na sisi tunaitwa kama ma outcast. Hawa watu unaona hawa wote, they are the unwanted in the other family.
Sisi ni wale watoto ambao tumefukuzwa, lakini sisi ndio tutakomboa hii nchi. Sisi ndio tutaleta mabadiliko hii nchi. Asante sana Sifuna, tutasimama na wewe, tuko na wewe, wewe ni ndugu yetu, tutajipanga hapa mbele. Asanteni sana. Nichukue hii nafasi kukaribisha gavana wa Vihiga County, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Karibu.
Mheshimiwa, Your Excellency Honorable Aggrey Orengo and Your Excellency Honorable Edwin Sifuna. Mimi Jimbo Kalasinga kweli nimetoka Bungoma na Mheshimiwa Babu, mimi leo kwa maombi ambayo imekuwa hapa from our bishop, hata mimi leo nimeanza kuona kiongozi, na vile Babu tuko hapa, kiongozi ambaye ako mbele yangu 1 meter away is a governor in the next 15 months. Hiyo nimeona mheshimiwa. Na pia kwa ufupi, in the next 15 months and 27 days tuko na rais wa nchi ya Kenya ako hapa. Ile tu, asante sana. I am humbled. Ile tu naomba Mheshimiwa Aggrey Orengo, wewe you are our, we refer to you a lot. We respect you a lot. You are our advisor. We shall forever respect you, Your Excellency Governor. Mheshimiwa Sifuna, siku isikuje siku moja ukadanganywa na ukaangalia nyuma. Twende mbele. Huku mbele ni kuzuri, si ndio? Si ndio? Na hii kanisa tusiwahi ombea Kasongo wakati wowote. Huyu Kasongo, huyu Kasongo, huyu Kasongo, roho imetoka.
Kwa sauti, shetani ashindwe. Bwana Mungu, tusaidie hii timu yetu ya Linda Mwananchi waweze kutawala nchi yetu ya Kenya. Miezi imebaki 7 peke yake, na kwa hiyo sisi tutakuwa na wao. Wamejaribu kupiga kijana wetu juzi huko Kisumu, lakini Mungu amewalaani. Na kwa hiyo yangu ni hayo, tutazungumza mengi kule kwa kiwanja na ile timu ya security coordination. Mimi nawaambia mmejaribu, lakini tukifika kule tutaongea zaidi, kwa sababu tunataka discipline. Tukifika pale, wale ma-aspirants tafadhali muwapatie waheshimiwa wetu nafasi, wale watakaa mbele kwanza, ili waweze kuwa namna hiyo. Lakini nikimalizia, kuna ndugu yangu hapa ana zawadi ya viongozi wetu. Yeye tumesoma naye na yeye ni pastor, tumekuwa naye Israel juzi. Ana zawadi ya Sifuna, ana zawadi ya Orengo, ana zawadi ya Babu. Tafadhali kuja, tafadhali uweze kusaidia kupatia hizo zawadi zao.
Tafadhali dakika moja. Israel, tunajua kuna vita, peana tu dakika moja.
Sina mambo mengi. Hamjambo. Juzi nilisahau kanisani, mimi ni pasta, nikasema mimi ndio Sifuna, nikashindwa hii mambo imetoka wapi. Mungu awabariki nyinyi. Ketini hapo tuwaletee zawadi kutoka Israel. Kofia ambayo imevaliwa na Netanyahu ni ya babu, ingine ni ya ndugu yetu Sifuna, na upanga wa ushindi na Biblia ya ndugu yetu Osotsi.
Asante.
Mungu awabariki, tukutane Mazembe.
Hiyo kofia iko wapi? Haya, akileta kofia, wacha tukaribishe Mheshimiwa Obadia Barongo. Karibu. Asante sana Mwesh.
Kanisa, praise God. Praise God again. Jina langu ni Barongo Obadia. Mimi ni mbunge wa Bomachoge Borabu kutoka Kisii County. Mimi langu ni kuwakumbusha kwamba Biblia inasema katika zile commandment 10 Commandment nafikiri ni ya 8, inasema do not steal. Na Wakenya jinsi mnavyojua tuna